Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Sasa tumerudi na Israel Omwayi, na Israel Omwayi ni mtu ambaye ana tajriba refu, ashakuacha katika studio hii akikutangazia habari, amekuwa na vipindi vya asubuhi hapa hapa ndani ya studio hii, na katika masuala yote ya Chuo Kikuu cha Kenyatta unamwona pale akikupa hotuba katika karibu kila mkutano wa hadhara wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ongelea kuhusu sherehe za mahafali, ongelea kunradhi, sherehe ambayo ina wageni mashuhuri ndani ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, utampata Israel Omwayi. Lakini Israel Omwayi si mtu tu wa kufanya maneno ya hadhara peke yake, ni mwandishi, mhariri na ni mtu mwenye tajriba pana sana kama nilivyokuelezea. Nasema kwamba siku zote kumalizia asali kwenye buyu hili zito la asali ya Israel Omwayi. Wacha nimruhusu atueleze mengi kumhusu, na tuanze tu na jina lako, na wananiambia basi lazima utatupa kionjo cha hotuba zako na vitu vyako, lakini tuanze tu na kwa hisani ya mtazamaji ambaye hakujui jina tu, na tuendelee.
Asante sana ndugu yangu Blue Smile, na nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kufika hapa KUTV tena. Mimi kwa majina, kwa wanaonijua na wasionijua, ninaitwa Israel Omwayi. Mimi ni mhariri na mpenzi wa Kiswahili. Naam.
Mhariri na mpenzi wa Kiswahili.
Naam, naam.
Sasa upenzi wa Kiswahili ulianzia wapi? Unajua watu wanakuona ukitumia lugha vizuri, wanashangaa huyu vipi huyu jamaa alianzia wapi?
Naam.
Alizaliwa kule Uswahilini, alisoma kina Walibora sana ndo akaingia katika ugwiji huu.
Naam.
Tuambie tu historia fupi tu.
Niseme kwamba upenzi wa Kiswahili si kwamba hata ni kuzaliwa Uswahilini au nini, lakini Kiswahili naichukulia kama ninavaa Kiswahili, ninakula Kiswahili, ninaoga Kiswahili, kila kitu Kiswahili. Na Kiswahili kwa sababu tangu utotoni naweza kusema kwamba nilichukulia kama lugha yangu ya kwanza. Tofauti na ile lugha ya mama, nilifundishwa sana Kiswahili. Na nilipojua kwamba Kiswahili kinalipa ukijua mbwembwe zake. Sasa kutokea pale nikasema kama Kiswahili kinalipa, na nikathibitisha hilo kwamba kweli kinalipa, basi nikaona nianze kukikumbatia Kiswahili, nikaanza kuja polepole katika nyanja za ulumbi, hotuba, kuandika makala katika magazeti na kadhalika. Kisha kufikia pale sasa ndio nikasema mimi nitavaa Kiswahili, nitakunywa Kiswahili, kila kitu changu kitakuwa Kiswahili.
Ulikuwa na umri upi ambao ulijua kuhusu uwezo wako hasa kuingiza hizi mbwembwe katika lugha?
Naweza kusema nikiwa darasa la 5. Naam, naam.
Darasa la 5. Hadi sasa umetembea na Kiswahili, umekivaa, umekinywa, umekioga, na leo hii umetuletea tovuti mpya ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Lakini kabla tufike katika tovuti hii, wajua kuna watu wengi ambao wanamuona Israel Omwayi wanashangaa siri ni gani?
Naam.
Leo hii tulikuwa na Alex Osonga, ametueleza kuhusu siri zake za kuhitimu na kuweza kuwa na ufanisi katika sekta zake za uongozi.
Naam.
Tueleze wewe katika sekta yako ya ugwiji wa lugha, siri ni gani katika maisha yako hayo yote toka umri wa miaka 5 mpaka sasa? Siri ni gani ambayo hata mtu anaweza soma na ajue?
Blue Smile, hilo ni swali nzuri sana. Na unajua siku hizi katika maisha, maisha ni kutafuta. Na unatafuta njia zote. Ushaona? Kama sisi tutasema kwamba unatafuta pesa, unatafuta kazi, kama we mwanaume unatafuta bibi, unatafuta ufalme wa Mungu, wengine wanatafuta usingizi sasa. Ushaona? Lakini katika huko kutafuta lazima uwe na kichochezi kinachokusukuma kwamba kwa nini hasa unatafuta, na kwa nini wapo umejikita sana katika lugha wewe. Hii lugha inakufaa wewe peke yako au inakufaa pia na wale unaotangamana nao au wale katika jamii, na pia lengo lako hasa, kesho yako hiyo ungependa iwe vipi? Kesho yako ikiwa leo ningeondoka au kesho niondoke, utawacha jina lipi nyuma hasa? Na mi naweza kusema kwamba ninavyosema katika hotuba zangu zote, siri kubwa kabisa ni kujenga madaraja, bali sio kuta. Manake madaraja yanatutenganisha, madaraja yanatuunganisha radhi, lakini kuta zinatutenganisha. Naam.
Unajua nimesikia hiyo line Kwa hotuba zako nyingi.
Naam.
Mimi ni mmoja wa wale watu ambao wamebahatika.
Naam.
Unajua ni bahati, si kila siku ambapo unapata hotuba za Israel Omwayi bila kuzilipia. Mimi ni yule mmoja katika sherehe ama hafla ya matriculation waliweza kunihutubia, nikakuona nikasema huyu jamaa vizuri Kiswahili akijua.
Naam. Naam.
Alafu nikapata nafasi hata katika pilika zangu za wanahabari, nimekupata na nimeona unafanya kitu kwa utofauti.
Naam. Naam.
Shughuli zako za lugha ni za kitofauti na utofauti huu sijaona mwingine akifanya, labda wewe unaojua ambao unafanya, lakini kwa upande wangu na wengi hatujaona watu wakifanya.
Naam.
Na wewe kuja hadi katika huu utofauti wako ilikuwaje kuwaje katika zile kwa ule utafiti wako mpaka ukakuja na utofauti katika tasnia hii ya lugha ya Kiswahili, ilikuwaje kuwaje na ulijuaje juaje mpaka ukaona kabisa nitafanya hotuba na wala sitafanya ushairi, ama nitafanya hotuba wala sitaimba?
Wajua katika lugha kuna kile kitu tunaita utashi. Utashi ni passion. Na tunasema penye utashi panatimia ndoto. Sasa iwapo mimi nikipewa kipaza sauti leo hapa, nisimame niambiwe sema na hawa wangwana, labda niseme mistari miwili mitatu ya wosia au jambo lolote lile. Na si kwamba hata mashairi, kwa sababu mtu yoyote ambaye labda ni mlumbi au anaweza uwezo wa kusema mbele ya hadhira kwa ufasaha, si kwamba mashairi huyawezi, lakini naweza kumwandikia mtu mashairi na nikamwambia nenda pale na ugani hili shairi na ikawa hivi na hivi. Lakini naweza kusema kwamba utofauti wangu hasa ni pale kwamba napata uwepesi kidogo wa kuweza kusimama labda mbele ya hadhira au miongoni mwa watu na kuwasilisha hoja zangu kutoka kwenye kichochoro cha moyo wangu. Kwa sababu ningependa pia kesho yangu iwe hivi. Iwapo ulivyosema, iwapo umesikiza hotuba zangu mara nyingi ni za wosia. Ninapenda jamii ikiwa na umoja bali sio kutengana. Jamii inayopenda watu wake, jamii ambayo watu wanaishi kwa umoja, upendo na amani. Na hiyo ndiyo jamii ambayo tunasema Ken Walibora alitamani katika kitabu chake cha Siku Njema. Kwa hivyo katika utofauti wangu napata kwamba ninapata wepesi kidogo katika kuwasilisha mawazo yangu au maudhui yangu mbele ya hadhira kwa njia ya ulumbi, bali sio ushairi. Na naweza kusema kwamba napopata wepesi, labda miktadha nyingi au miktadha mingi niliyopewa kuhudhuria ni ile miktadha ambayo inahusiana na hotuba na kutoa wosia. Sasa nimejengeka pole pole, nimejengeka manake nilianza kitambo nikiwa katika shule ya msingi, nikakuja shule ya upili, nikakuja paka hapa, paka nikapewa fursa hata paka mbele ya naibu wa rais. Sasa ikanijenga kutokea pale. Sasa naweza kusema kwamba nikilinganisha na nyanja zingine tofauti au tanzu zingine za kuwasilisha, naweza kusema kwamba hotuba au ulumbi na wasilisha au mawaidha nafikiri na wepesi kidogo, na ndo nafikiri inaweza kunipa ule utofauti na tanzu zingine. Naam.
Na tukimalizia malizia kwa wewe kama mlumbi, na tunaozungumzia ile jinsi unavyofanya katika jamii, ujenzi wa jamii njema kupitia maudhui yako ya hotuba zako.
Naam.
Sijui kama kuna mtu ashakurudia akakwambia bwana, nimekusikiza na umenibadilishia maisha, kwa sababu ni zile wanaziita shuhuda za watu ambazo siku zinakupa motisha wa kuendelea.
Naam.
Sijui kama umepatana na baadhi ya watu hao.
Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Ni zaidi na zaidi. Na wakati labda mtu anakuja hivyo unapata pia motisha. Unasema kwamba kama mtu kweli anaweza kunisikiza na labda akachukua mistari miwili au mitatu ambayo anaona itamsaidia maishani au atachukua mkondo mwingine, basi kwangu hewala. Naam.
Hewala.
Naam.
Sasa tuongelee sasa Omwayi sasa Israel kama mhariri.
Naam. Naam.
Na tumeona basi umefanya na mashirika tofauti tofauti, na hata uliweza kuacha kazi yako ya wanahabari uweze kufocus na maneno ya uhariri.
Naam. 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 Naam.
Tuelezee tasnia yako ya uhariri na tokea ulipotoka, kwa sababu huku watu wanakupeza, watu wanakutamani, na sijui kama ushapata fursa ya kuelezea watazamaji kwamba ulitoka huku ukaenda huku, kwa sababu ni wewe Ni sura ya televisheni ama runinga ambayo watu wameitamani sana, wamekuwa wakiitazama sana na wanafurahia kukuona, lakini sasa wanaona tu kalamu na wino.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Tuelezee tu hiyo transition.
Naweza kusema kwamba kwanza nilipoondoka hapa nafikiri miaka miwili hivi, miaka miwili nilikuwa naangalia juzi, ni miaka miwili imepita. Na nilipoondoka hapa, nikiwa hapa kazi niliyokuwa nikifanya bado ilikuwa inafungamana na lugha. Manake bado nilikuwa nahariri, bado nilikuwa natangaza taarifa katika Kiswahili. Na nilipokwenda kazi niliyokwenda kuifanya bado pia inafungamana na lugha zaidi. Bado kule tunapiga sulu maenezi ya Kiswahili bado. Na nilipotoka hapa nikakwenda shirika la uchapishaji la Moran East Africa. Nikakuwa pale nafikiri kwa miezi 6. Nikatoka pale nikakwenda Access Publishers. Access Publishers pia nafikiri nikakuwa pale kwa miezi 6. Nikatoka pale nikakwenda Mentor Publishers hapa Kilimani nafikiri. Nikakuwa pale kwa miezi 4. Alafu sasa Moran wakaniambia hapana, rudi nyumbani tena.
Rudi.
Sasa nikarudi pale Moran. Sasa navyosema sasa niko hapa Moran Publishers. Naam.
Na tuseme una mwana mpya ama mtoto mpya. Tunazungumzia kuhusu SwahiliVerseProject.com.
Naam. Naam.
Ni project ambayo ni huenda naona hapa ni kama umekuwa nayo kwa muda mrefu na sasa ndo una launch.
Naam. Naam.
Tuelezee kuhusu hii project.
Naam.
Just tuelezee tu kwa undani kwa hisani ya mtazamaji aweze kuelewa project hii ni kuhusu nini. Na wajua watu wanajua kuhusu lugha tu, wakisikia lugha ni kuongea, lakini unajua kuna kazi sasa.
Naam.
Wanasema kwamba kuzaa si kazi, kulea ndo kazi.
Kweli, kweli, kweli. Blue Smile, naweza kusema kwamba katika dunia ya sasa mambo yanakwenda mbio sana. Na mambo yanapokwenda mbio katika ulimwengu wenye utandawazi, kuna teknolojia, mambo mengi, lazima sisi kama vijana tujue kwamba kesho yetu iko vipi. Kesho yetu imo mikononi mwetu, lakini ikiwa mikononi mwetu bado tutaendelea kulalamika au sisi wenyewe tutajipanga. Kwa hivyo tukianza kusema kwamba swahiliverseproject.com ni mradi ambao tuliuanzisha mwaka uliopita, na ni mradi unaowalenga watu mbalimbali, watu wanaopenda kujifunza lugha ya Kiswahili, wataalamu wa lugha, wale katika kimombo wanaitwa language specialists, ambao nazungumzia watafsiri na wakalimani. Kwa sababu wakati mwingine unakereka, unapita mahali unakwenda katika uwanja wa ndege, unaangalia hii tafsiri walivyoandika, wameandika wakati mwingine maneno Kiingereza Kiswahili. Sasa wewe ukiangalia unaona haijatafsiriwa vizuri, unakereka. Sasa unataka waulize ni nani aliyowatafsiria hii, mnajua maana yake, lakini unaona nitafanya nini? Wacha labda nianzishe kitu ambacho labda watu wakikwenda pale, wanaweza kujifundisha, watu wanaweza kujifundisha kile Kiswahili ambacho mimi labda ninakijua ni sahihi, japo najua si kila mtu ni mkamilifu, ndio tunaweza kosea. Lakini ukikwenda sasa katika tovuti yetu ya swahiliverseproject.com, ni tovuti ambayo tunajihusisha sana na kutafsiri maneno mbalimbali ya Kiswahili, ya Kiingereza, kutoka Kiingereza hadi Kiswahili.
Hadi Kiswahili.
Na ukikwenda pale tumehusisha wataalamu mbalimbali wa lugha. Kuna maprofesa pale kutoka hapa KU, kutoka vyuo mbalimbali, kutoka Marekani pia wako pale wanatusaidia. Kwa hivyo yale maneno ambayo tumeyakusanya tukayatafsiri, wanatusaidia kwamba maneno haya je, yana mantiki, ni kweli au Israel Omwayi na watu wake wanatudanganya katika swahiliverseproject.com. Na naweza kusema kwamba tangu tulipoanza mradi huo, kimsingi tumepiga hatua kubwa. Tumeweza kushirikiana na vyama mbalimbali, tumeweza kushirikiana na chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, tumeweza kushirikiana na chama cha wakalimani na watafsiri ya Afrika Mashariki, East Africa Interpreters and Translators Association. Na hiyo ni thibitisho tosha kwamba huenda kazi ambayo tunafanya labda inaonekana kwa asilimia fulani, kwa sababu kabla shirika au chama kama cha wakalimani na watafsiri kiwafikie na kisema kwamba tungependa tufanye kazi pamoja, bila shaka mimi ninaamini kwamba labda kazi mnayofanya inaweza kuonekana. Kwa hivyo sisi tunalenga tu watu wajifundishe Kiswahili, watu wajue tafsiri Inavyostahili, kwamba mtu simwambie niambie red carpet reception kwa Kiswahili kisha anakuambia mambo yake. Naam.
Wajua siku zote kuna mwanya, siku zote lazima kuna mwanya.
Naam.
Na huu mwanya wenyewe ni ukweli, kwa sababu ukiangalia utafsiri hata ule wa Google wa Kiswahili hadi Kiingereza ama Kiingereza hadi Kiswahili, unapata kwamba maneno mengine hayakupi tafsiri.
Naam. Naam.
Kama unaielewa lugha vizuri, unaelewa kwamba tafsiri ni tafsiri ya kimakosa.
Naam. Kweli.
Na umesema kwamba hata katika maeneo ya umma, tuseme kama vile katika uwanja wa ndege, tafsiri zile ni potovu.
Naam. Naam. Naam.
Na wajua ni watu wengi wanaenda pale, labda watu watachukulia basi Kiswahili cha juu juu, wa tafsiri haraka haraka, lakini nyinyi mmekuja kujaza huu mwanya kwa tafsiri za ndani na tafsiri zenye mantiki.
Naam. Naam.
Na labda utuelezee tu mwisho mwisho, na ili mtu aweze kupata tovuti hii anaenda wapi na atasaidikaje, na huenda kwamba changamoto zile ambazo wazungumzaji wa lugha, watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanapitia na ambazo katika tovuti hii mmeweza basi kuweza kuzipa suluhisho.
Naam. Naweza kusema kwamba Blue Smile, ili uweze kutupata unaweza kwenda usakure swahiliverseproject.com. Utatupata na maneno yoyote ambayo ungependa kutafsiri. Tumeagawa katika nyanja mbalimbali, nyanja za sheria, nyanja za elimu, nyanja za kilimo, nyanja za afya. Kwa hivyo utakwenda pale neno ambalo labda mko hapa, mnaandaa taarifa za jioni, neno fulani katika nyanja ya afya linawatatiza sana. Kwa hivyo mtakwenda pale, muangalie kategoria ya neno hilo, muangalie jinsi inavyoweza kutafsiriwa. Kisha mkiangalia sasa chaguo litakuwa lenyu, tulitumie au tusilitumie, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba kuna wepesi tu wa kutumia Kiswahili, kuna wepesi au hakuna ugumu tena kwamba mtu asiseme sijui neno hili katika Kiswahili na kadhalika. Na pia pale katika tovuti yetu ukikwenda pale swahiliverseproject.com, labda umetafuta neno pale ukalikosa, bado kuna fursa au kiwambo kinachoweza kukuelekeza labda kututumia ujumbe, ukatuliza na utasaidika moja kwa moja. Naam.
Wajua siku zote mtu akimwona Israel Omwayi unajua ni lugha, na lugha ya Israel Omwayi ni hotuba.
Aha. Naam.
Wanaita ulumbi mwenyewe, wanaita ulumbi. Kwa hivyo ningeomba tu utupe kionjo cha asali hii ya ulumbi.
Naam.
Utupe tu utugusie hata kama ni verses 2 3.
Aha. Ungependa ulumbi kuhusu nini sasa?
Tupe tu kwa mtazamaji wetu aweze kupata mawaidha hasa siri za kulijua jiji.
Aha. Siri za kulijua jiji. Nitasema kwamba labda niseme maneno matano kwamba haya maisha ni haya haya na hayapakwi rangi. Naam.
Haya maisha. Maisha ni haya haya, hayapaki rangi.
Na hayapakwi rangi. Naam.
Mpenzi mtazamaji, maisha ni haya haya na hayapaki rangi. Kwa hivyo usiyapake piko, usiyapake food color, usiyapake chochote. Ni haya haya na hayapaki rangi. Ilikuwa basi ni Israel Omwayi ametuelezea mengi kuhusu Swahili Verse Project. Vile vile ametuelezea safari yake kwa muktadha na jinsi aliweza kuipenda lugha, aliweza kuivaa lugha na sasa anaishi, na amekuelezea siri za kuweza kuwa na ufanisi katika lugha na vile vile ufanisi katika maisha. Amesema kwamba haya maisha ni haya haya na hayapaki rangi. Kutoka kwetu hapa tunachukua pumziko letu fupi, halafu tutarudi na Poetic Rasta wenyewe, tuingie katika ushairi. Unaona sasa hivi tumeanza na ulumbi, halafu sasa tutarudi na Uswahili. Uswahili wa mashairi, na mashairi haya yanaweza kuwa ya Sheng, lakini ni Poetic Rasta atakuwa basi anatuelezea mengi kuhusu anatufanyia, pia atatupa basi verses 2 3 pale na tutakuwa vizuri sana. Kumbuka basi ni Art and Culture Monday, na Art and Culture Monday iko mubashara katika mitandao yote ya kijamii. Tunazungumzia katika mtandao wa YouTube at KUTV Kenya, vile vile katika mtandao wa Facebook at KUTV Station. Tunachukua pumziko fupi, tutarudi na Poetic Rasta.